Jambo nitaka nikwambie, lakini nataka nikufanyie surprise.
Ah, jambo gani sasa? Kwa nini unifanyie surprise? Kwa nini usiniambie tu bwana? Hebu niambie bwana, acha ujinga wako bwana.
Unajua wewe ndugu yangu sana.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu havihitaji haraka. Sawa? Nimeshakwambia nitakufanyia surprise.
Ndio.
Kuwa na amani boy.
Ah, kwa hiyo surprise hiyo sasa unanifanyia leo au kesho au mpaka niende nirudi, yani sijakuelewa bado.
Nenda uendako kwa sababu ni kwema. Utakaporudi nafikiri surprise yangu nitaiweka wazi upande wako.
Basi sawa. Naisubiria kwa hamu hiyo surprise bwana.
Usijali ndugu yangu.
Bwana basi sawa, mimi nataka nielekee zangu pale Tandika. Umeelewa bwana, nikatafuta mitumba mitumba kidogo na nini au sio bwana?
Okay.
Ili nikaenda kule nako peke yake usione shemeji nimekuja kinyonge. Lazima kwanza shemeji umempiga kimtumba kimoja. Umempiga kimtumba kimoja. Kwa hiyo siku kwa sababu kijijini kwa nunulia mitumba na unaona hela. Kumbe mtumba huku unanunua shilingi 300 400 Ilala. Wezia.
Lakini unajua mitumba ya Ilala haina tofauti na kijijini.
Bana wewe kijijini kuna mtumba unaweza kushangaa unavaa kama dela, mtumba una fulana kama dela, lakini kwa unavaa fulana kidogo high class. Basi poa basi.
Ah, ndugu yangu.
Ah, wewe shemeji.
Ah
Karibu. Karibu sana dada.
Asante. Asante sana. Yaani hapa naona matwins, yaani mapacha.
Karibuni. Ah, bado dada yake mdogo wake ameenda ndani kisimani.
Umefanana na shemeji, usinibishie. Umefanana na dada yako kwa kweli.
Na mwamvuli.
Sawa.
Jamani, mwamvuli hata kipindi cha kiangazi shemeji kweli.
Hamna ushalobalo tu mwingine kutafuta sifa tu yani kuonyesha kwamba mimi.
Dada naye mume wako. Karibuni jamani.
Basi sawa, asante.
Najisikia furaha sana.
Asante sana mke wangu. Eti mke wangu, shemeji yangu.
Karibuni, karibuni. Bwana shemeji bwana. Bwana karibuni sana.
Asante sana.
Weka vizuri miwani shemeji.
Unajua kuna wakati mwingine najisahau, macho yangu na kwa siyaoni. Sasa nikajua hapa hii ndio jicho la tatu.
Basi huko hamna macho shemeji.
Ah, kwa sababu mtu asikia unatumia macho matatu, macho manne, nikajua labda jicho la tatu.
Sawa shemeji, na vituko.
Ah, sawa.
Nashukuru sana mmekuja na mimi nafurahi sana kwanza mmekuja.
Ndio.
Dada, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Na ni muda mrefu sana shemeji. Toka kipindi hicho cha ndoa.
Sawa shemeji, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa mapokezi yako ulionipokea, na niseme kwamba kweli muda mrefu hatujakuja tangu dada yako kama namba moja. Nyuma atingisiki, mbele atingishiki.
Ni kweli kabisa.
Kipindi hicho alikuwa hana hata shepu, lakini sasa hivi amekuja na shepu kwa sababu minyama nyama misotojo misotojo kule Dar es Salaam ambao nilikuwa nikimwandaa vizuri.
Na
Nadhani mwenyewe hata ulipomuona umeona kabisa ile.
aswa aswa, sasa hivi umekuwa dadake.
Ah, kiufupi shemeji, mimi nimependa. Na pia nimependa hata mazingira yamebadilika bwana shemeji, kutoka kwenye nyumba za makuti. Kuna siku moja nakuja hapa kwenye harusi, mvua ilikuwa inanyesha. Nakumbuka nilikaa kwenye chumba hiki hapa. Nilikuwa nimeloana.
Kweli kweli. Sasa
Lakini sasa hivi kuna bati, nyumba kidogo chini umepiga tofali, upande pale kuna udongo. Sijajua formula gani ya nyumba hii. Kuna nyumba ya matofali afu katikati kuna udongo, juu kuna manailoni. Yaani wewe designer mzuri.
Nadhani mnafahamu kwamba my husband sasa hivi yuko South Africa kuanzia jana. So kaniachia hiyo kazi ambayo mnafanya nisimamie mimi. Ulifeli kipindi kilichopita. So sasa hivi nakukabidhi hii kazi, usiende kufelisha tena. Na safari hii ni order. Figo za watoto wasiozidi miaka 8 zinahitajika figo 10. Nafikiri tumeelewana. Na ni order kutoka South Africa kwa my husband. Sijui umenielewa?
Yeah. Nakuelewa madam.
Okay? Nitakupatia kijana huyu hapa atakuscot. Anaitwa Mabuti. Okay? Nafikiri umemwona, ndo mtaongozana naye huko mnapoenda. Sitaki kujua ni wapi, ni lini, lakini order isipite wiki. Nafikiri tumeelewana. Na kuamini.
Dada, Maina yuko wapi mdogo wangu jamani?
Maina ametoka kidogo, yupo kisimani. Ameenda kama dakika 5 hivi zilizopita, kwa hiyo karibu atarudi pia.
Maina ni nani?
Hilo ndo mdogo wangu nilikuwa nakwambia bado alikuwa shule. Kipindi cha ndoa alikuwa hayupo, kwa sasa hivi tumepata yupo nyumbani hapa.
Na ndio mdogo wako sema sio alikuwa yuko wapi sijui huko. Ah, okay.
Eh.
Fundi umeme.
Nimepokea oda na nakuahidi safari hii haitofeli. Nitakamilisha kazi. Ila ningependa nipewe bajeti ya kuweza kutoka nje hapa niweze kuifanyia kazi hii kijijini. Huko ni tauni, vituo vya polisi kama vyote. Yeah. Inaweza ikafeli kazi ikawa ndo yale yale. Kwa nitahitaji nitoke kijijini. Najua mazingira kijijini ni kipointi sehemu ambayo hakuna kituo cha polisi. Watoto wengi. Najua naweza kudanganya hata kwa pipi bigi juu, ukamvuta mtoto pembeni ukaminya, ukatoa figo nini safi. Kwa hiyo nipatiwe tu bajeti ya kutosha. Amani haitofeli.
I don't care about you. Nachotaka ni kazi ikamilike. Sijui tumeelewana?
Haina shida.
Usifeli kama ulivyofeli before. Sasa hivi ni kifo.
Hiyo iko sawa. Madam, hii kazi inatakiwa tukaifanyie kweli kijijini. Hatuwezi tukaifanya hapa mjini. Maana hapa mjini tukilazimisha tunaweza tukawezea jela. Segerea, Keko, Ukonga na kadhalika. So, Maza umenikabidhi na mimi hii kazi. Niamini tutafanikiwa.
Nimewaelewa. Kuhusu swala la budget hilo msijali, nitawapatia. Ila cha msingi msifelishe hii kazi kama ilivyofeli ya nyuma. Nafikiri order nimeshawapa iliyotoka South Africa. Okay? Nitawapatia na muweze kuondoka mapema sana, maana hiyo kazi inatakiwa ifike hapa kabla ya wiki. Sijui mtafanya nini, sijui mtaenda wapi, sijui itakuwaje hiyo kazi iwahi kufika. Na ni order.
Na nakumbuka kipindi kile pale ulikuwa una nyumba ya udongo hapa, wakati huo juu kule kulikuwa na nyasi.
Ni kweli, ni kweli shemeji. Haya ni maendeleo. Hivi nimepaua na nimepiga bati huku nyuma pia nataka niendeleze. Sasa hivi nataka nijenge sasa nyumba zenyewe. Mimi nimeshakuwa kichwa sasa.
Umekuwa nani?
Nimeshakuwa kichwa.
Jamani mume wangu, si bwana umsikilize.
Unaniambia ameshakuwa kichwa ndio nikajaribu kujiuliza. Sasa hivi sasa sio binadamu kawa kichwa.
Shemeji
Basi sawa, na hii swala kupiga ili bado usije ukapiga wakati sisi na sisi tupo. Maana ukipiga itakuwa mikelele hapo.
Ni kweli, ni kweli. Ndio Maina mwenyewe huyo.
Wow. Kwema.
Kwema.
Shikamoo. Dada, shikamoo.
Ndio siku nyingi jamani, umekuwa mdogo wangu jamani, umependeza.
Nimekumisi.
Ni sisi hao tunahudumia. Hivi unapoona michakariko na nini kuzuia zuia mabisho, ndio maana unamkuta kwenye hali kama hii.
Karibuni.
Sasa Maina.
Be.
Sasa wewe nenda kachukue samaki pale. Nimemweka samaki, achana na yule wa juu mdogo. Chukua mkubwa ule wa kati pale. Sawa. Na nazi zipo chini ya nani pale. Kwa hiyo fanya kuunga. Fanya kupika mchuzi wa nazi. Maana wageni hawa. Si unajua tuna wageni.
Nipike ugali au wali?
Wali, yani mbaa. Hivi mtengeneko halisi.
Tuweze kumfurahisha shemeji tupike wali.
Chap chap.
Shemeji Unamjua Baba D?
kama hivyo.
Unasemaga acheche.
Na huwa namsikiaga shemeji.
Kuna cheche hapa zitataka kazi yake.
Halo shangazi. Unaendeleaje? Bado hali yako sio nzuri? Basi sawa shangazi. Ngoja mimi kesho nije huko kijijini ili tuone tunasaidianaje hapo shangazi. Haya.
Kwa na hilo jicho vipi? Mbona kama lina hali ya uweusi?
Mitihani shemeji yangu. Kwa hiyo mimi kazi yangu kule Dar es Salaam ni fundi umeme. Umeelewa vizuri? Sasa nikapataga bahati ya kwenda kutengeneza kuna godauni moja vila magodoro. Umeelewa vizuri? Ilo godauni lilikuwa lina waya fulani hivi kwa umening'inia namna hii. Ule waya ukanipiga jichoni, nikapigwa shoti moja hivi. Nikapiga tik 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 tik, mwisho siku ikajitengeneza wino. Maana unapoona ile rangi nyeusi ni wino wa damu ambao umegeuka umekuwa rangi nyeusi. Na iko kiwanda nakikumbuka mpaka sasa hivi. Ni kiwanda fulani kiko Keko pale. Na iko kiwanda ndo akaitwaga yule jamaa yule mwenye mdomo hivi.
Huyo simjui shemeji.
Bwana wewe alimba magodoro ngaloweka maji magodoro. Unjui?
Okay.
Ushampata? Ushamjua, simtaji jina lake bure mambo akawa mengi. Sasa yule bwana mkubwa kipindi mimi ndo nafanya urekebisho wa umeme, Yeye ndo alikuwa anashoot hiyo video hapo kwenye kwa kiwanda. Kwa hiyo sababu anarekebisha bado ile tazi wake, Yolaiza sijui nani yule Ansikana sijui anamuita. Anarekebisha hapo kufanya video, nikamwambia basi sawa, ina shida, nikarekebisha sasa kwa sifa sasa, kwa sababu nimekuta mademu kibao nini, lakini mambo yote yamekwisha. Kwa hiyo kazi yangu kubwa shemeji mimi ni hiyo. Na hata mara nyingi naendaga Marekani kwa 50 Cent. Ananiambia oya njoo uje kurekebisha kwa nyumbani kwetu, labda pengine umeme hauwaki. Mimi pale sometimes anakuwa natuma linki, ushaelewa vizuri. Nishatuma linki naingiza kwenye Bluetooth, alafu nawatumia mimi. Kwa hiyo hiyo kazi ambayo mimi nina professional nao sana ni kazi ya fundi umeme.
Najua kama labda sijui mambo ya mjini, lakini shemeji
Ni fundi mzuri sana.
Sawa sawa. Sasa mimi nafikiri mmeshakaribia. Na si ukamwandalie maji shemeji. Pata maji kidogo shemeji ili upate nguvu.
Nitamwandalia maji ya moto, maana ananiambia huku kuna baridi sana. Kwa lazima chemshiwe maji.
Kiasi labda tuwe mchafu.
Joto.
Yaani shemeji umemwambia anaendelea maji kwako, umesikia harufu yangu ya kwapa?
Hapana.
Sema shemeji, kama nanuka kwapa usijifiche fiche, usijivunge. Sisi ni wanamume, nikwambiana tu bwana, shemeji kwapa linatoa.
Hapana shemeji, sikufikiria hivyo. Unajua safari za mjini ndefu, mihangaiko na nini, mmepishana na watu. Upate maji kidogo ili upate nguvu.
Yaani nazungumza na wapi ni sifa mfano sasa. Mwenyezi Mungu amemchukua mke wangu. Wewe inaweza nikakutoa kwa kijijini kwamba njoo tukae Dar es Salaam.
Aha, dokta. Habari?
Safi safi.
Kwema bwana.
Kwema.
Safari wapi hiyo?
Ndugu yangu mimi nina matatizo.
Tatizo?
Pale nyumbani kwangu nina matatizo makubwa ambayo yale matatizo sidhani kama mimi naweza nikayatibu.
Bwana.
Umeme hauwaki toka majuzi tena kule hospitali bwana.
Ndio.
Kule ndo kabisa naenda mjini kutafuta fundi umeme.
Kwa hiyo hii safari manake ni mjini sasa.
Kutafuta fundi umeme.
Dokta usisumbuke. Dokta usisumbuke kwa sababu mimi leo nimepokea wageni. Yule dadangu wa kwanza ana mume wake. Lakini mume wake katika kupiga naye story ananiambia kuwa yeye ni professional umeme. Yaani ni fundi. Kwa mimi nilivyosikia tatizo lako kuwa umeme unakusumbua, ulivyokuwa unajielezea hapa nimekusikia vizuri, lakini nikawa akili yangu imepeleka kule kwa shemeji. Kwa hiyo nimeona usisumbuke, twende kwa bwana shemeji, yeye anaweza akakusaidia mheshimiwa.
Unajua bwana, mimi professional yangu ni dokta, na hakuna dokta yeyote duniani aliyewahi kumtibu mtu aliyepigwa na shoti ya umeme ambaye iliyompiga haswa.
Ndio
Achana na ile ti ti iliyompiga ikamwingia haswa. Niulize kwa nini?
Hilo unasema ukweli. Kwa nini?
Ni kwa sababu pindi mpiga shoti na umeme ikiingia vizuri katika mishipa yake inakauka kabisa, damu haipenyi ng'o wala maji. Ukipiga sindano, dawa inaelekea wapi? Hamna sehemu yote inapoelekea. Kwa sababu gani? Damu unakuwa umeikausha yote pamoja na maji kwa kutumia umeme. Sasa ndugu yangu, nakueleza tu ukweli, usiona mpapande shemeji yako ili kusudi mtapopata do mgawane. Maana pale mi sina pasi za mkaa wala ya umeme. Tusije baadaye wewe shika huku, wewe shika huku, tuanze ti ti ti, tuanze kumboost mtu moyo ulipuke, uzinduke, azinduke. Mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, baba, kupona ni 0%, kufa 100%.
Sitakuwa kipaumbele labda kumuua bwana shemeji, lakini yeye alivyonielezea anaonekana ni professional mzuri sana wa masuala ya umeme. Kwa hiyo niweze kumkingia kifua kwa hilo bwana shemeji. Kwa hiyo dokta, mimi ningefikiri twende ili tuweze kupata tuweze kupata huduma yake.
Kwanza hapo umeua winga. Mimi bwana, kitu kingine kilichokuwa kinanipeleka mjini, nimemisi kupanda magari ya mwendo kasi. Nasikia yale mabomba yale wameyashusha kwa chini kidogo, sisi watu wafupi tunafikia. Twende twende.
Bwana sasa subiri hapa dakika moja.
Ndo namuita.
Shemeji! Shemeji!
Yeah.
Samani.
Ndio. Nakuja.
Samahani shemeji, kuna mtu ana shida na wewe hapa.
We. Huyu mtu mzima mtoto?
Mtu mzima wewe shemeji.
Unajua kuna nyimbo fulani kwa naimbaga, we mtu mzima mtoto, we mtu mzima, hasa hata kama mtu mzima ni mfupi namna hii. Sio ndevu tu labda kazi kakawahi kupata haraka haraka kinu mtoto.
Nawasikia lakini.
Ah, unatusikia eh? Ah, okay. Ehe.
Bana, yuko na shida na wewe. Ndio shemeji yangu huyu fundi umeme.
Ah. Mimi I am professional doctor wa hiki kijiji. Natibu magonjwa yote unayoyajua wewe.
Yaani mfano UTI, gono, kaswende, wewe unatibu. Ah, wewe kweli doctor. Ehe.
Hata hiyo minyoo ulikuwa na wewe na kutibu.
Wewe unajichekesha nini? Shemeji unacheka kinafiki.
Hapana shemeji.
Alafu unapocheka kuna sura fulani inakuja sura ya mke wangu kabisa, ni sura ya dada yako. Ninaiona kabisa mpaka muda mwingine nasema labda mke wangu yuko karibu anacheka. Sababu mke wangu ana tabia kucheka cheka ovyo.
Shemeji.
Ah, niseme kabisa kwamba wewe bwana mkubwa una professional kweli ya udokta. Kwa sababu mimi minyoo kweli ninayo. Na umeigundua kwa kupima tu kwa macho yako ya nyama. Kiukweli mwenzako mimi kuna wakati kuna vidudu fulani vinanyevua nyevua. Wenyewe nakwambia ukiona vinanyevua nyevua basi ujue una minyoo. Kweli wewe ulikuwa una yaani usingepewa nafasi ya dokta, ungepata nafasi ya unesi at least, kwa sababu unesi naye muda mwingine anakuwa anajua hii minyoo na vitu vingine.
Dokta.
Uelewa? Kwa hiyo ni kweli ni dokta. Nimekupenda pia.
Yeah.
Ehe.
Tunampa.
Ya, shida yako ni nini? Kwa sababu hata kama nina minyoo wewe haikuhusu kama nyimbo ya Lapi.
Sawa. Kwenye lengo bwana, mimi nina changamoto.
Sasa kama una changamoto, watafute wenzako wengine wenye moto, ushaelewa vizuri, muchange, mujue mnaupeleka wapi. Kwa sababu mimi moto uliokuwa pale jikoni ni mdogo sana, ambao nilikuwa nasonga zangu ugali.
Dokta, hebu sema tu shida yako, changamoto.
Nina shida nyumbani kwangu umeme hauwaki.
Sasa changamoto ya umeme yani kwamba mnashindana kulipa luku na nini sijaelewa kwa sababu gani? Ukiniambia hizo changamoto za umeme nashinda, hebu nenda kwenye point. Yaani ni shida ni nini?
Toka majuzi nikiwasha kwenye switch umeme hauwaki kwenye nyumba kubwa. Yaani hauji.
Basi umemaliza tatizo lako. Mimi naitwa Fundi Umeme. Chumvi nyingi hapa ndo jina maarufu nafahamika huko Dar es Salaam. Sometimes napata mademu wengi sana kwa sababu ya kazi hiyo. Eti mademu, wateja. Umeelewa vizuri kwa sababu ya kazi ya umeme. Umeelewa vizuri? Labda tu niseme kitu kimoja. Shida yako imekwisha. Mimi tu ni kuahidi kitu kimoja. Na uwezo wa kurekebisha nyumba hata kama haiwaki au nyumba ambayo umeme umefika pale, labda umepiga wiring lakini lile jengo la kutoka kule kwenye umeme mwingine kusogeza hapa haujafika. Mimi nina uwezo kutoa waya kule na kuleta huku. Na ndio maana kule Dar es Salaam na jina kuu lililopewa naitwa Kishoka. Kwa bahati mbaya na bahati nzuri ni kwamba mimi huku nilipokuja sijakuja na vifaa vyangu vya ujenzi. Yaani mke wangu alichokikumbuka yeye ni lile overall tu la umeme lile. Lakini ile overall peke yake nikilivaa umeme wenyewe ukiniona tu unakuwa unastuka. Umeelewa vizuri eh? Kama unagonja degedege unafanya tik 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 tik, umeme ukiniona nikivaa dude langu la kazi. Umeelewa vizuri? Ila wewe nyumbani kwako unaweza ukawa na star.
Ipo. Nang'oleaga watu meno pale.
Star unang'olea meno. Okay, pima maji.
Pima maji kwenye umeme.
Pima maji. Yaani kifaa kile cha pima maji kinachoitwa pima maji. Sio unakijua?
Ndugu yangu.
Shemeji, pima maji tena.
Haya.
Yaani pima maji maana yake ni kwamba ukisikia nyumba haiwaki umeme, basi kuna mawili. Inawezekana imepigwa shoti. Na shoti ni maji. Maji na umeme wenyewe ukigusana tu shoti unaipata ile pale. Lazima tupate pima maji kwa sababu ya kwenda kuupima huo waya ambao unawezekana labda umepata shoti, tukaangalia je, maji yameingia sentimita ngapi, milimita ngapi zimeingia za maji kwenye huo waya. Alafu pale mimi naweza kuchukua ulimi wangu naanza kunyonya ule waya, we maji yanakuwa yote makavu. Mwisho wa siku ndo naanza kwenda kwenye kableta, naenda kwenye exhaust na kule naenda kuzibua main switch. Main switch umeme unarudi, kwa sababu kitu ambacho hamkijui, umeme chanzo chake ni maji. Kwa hiyo maji hayo yakigusana na umeme huo, umeme unazima. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha kukifanya ni kwamba lazima niwe napima maji ili niweze kujua maji haya yaliyoingia humu katika uwaya ni sentimita ngapi au milimita ngapi ili niweze kutoa yale maji.
Ipo.
Okay, nyundo.
Na nyundo nayo inahusika katika masuala ya umeme.
Inatusaidia kwamba kwenye kutindua ukuta, kwa sababu ukuta bomba linakuwa linaingiaga pale katikati, afu mnakuja mnapigaga palasta, mnasemaga wenyewe, ili bomba lisionekane, ili ije moja kwa moja kwenye socket breaker. Kwa hiyo Pengine inawezekana nikahangaika kutafuta waya gani ambao una short, kumbe uko pale katika ukuta. Kwa ile nyundo napiga pale ta ta ta, natobolea muda siku napekua ule pale bomba la waya, naangalia kumbe waya huu ndio umekuwa umeachia hapa. Naunga na solar tape au muda mwingine nakuwa naunga hata na gundi za nini za mwarobaini zile. Unaelewa vizuri? Nini mchongoma. Na gundi fulani za mchongoma na kwa zile tafuna kama big G nabandika pale umeme unawaka.
Ipo. Mara nyingi huwa natumiaga kwa kunyoshia watu miguu.